Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Moja ya picha ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni picha ambayo ni ya Zari the Boss Lady akiwa na Diamond Platnumz. Diamond yeye alikuwa amevaa swaki swaki style. Zari the Boss Lady amedamshi moja ya pozi safi kabisa. Lakini picha hii imekuja na kuzungumziwa na kila mmoja baada tu ya kile kilichokuwa kinaendelea siku za hivi karibuni baada ya Zari the Boss Lady kuvalishwa pete na Shakibi. Sasa baada ya kuonekana moja ya picha hii ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ambayo na wewe nadhani unaitazama hapo, mada imekuwa ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii, maoni yamekuwa ni mengi baada tu ya picha hizi kupostiwa, na sisi tumesema hebu acha tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online moja ya mada hii ambayo inaonyesha picha ya pamoja kati ya Diamond Platnumz akiwa na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Mada ni kwamba je, wawili hawa wamependeza? Wawili hawa wamedamsh? Ndo mada iliyopo mezani kwa hivi sasa huku Instagram, baada tu ya picha hizi kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Je, we mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, unavyotazama wawili hawa watakuwa wamedamshi, watakuwa wamependeza? Hebu andika maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo kama tunavyoyapitia haya hapa. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba kwa juu wamependeza, kaeka emoji za kucheka, labda ndani ndo hatujui, ukute boxer zile za Kevin zimetoboka matundu, akaweka emoji za kucheka. Lakini tu hapa akasema eti boxer zimetoboka matundu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii picha ni ya muda Diamond sasa hivi hana nywele hizo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu anapambana kwa kweli, akaweka emoji za kucheka. Zuhura kama Zuhura anapambana kwa kweli. Sasa baada ya kukomenti huyo jamaa hapo kusema kwamba Zuchu anapambana kwa kweli, kameibuka kama mada kengine hapa. Watu hao wameshikana mashati kwa kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Zuchu kaingiaje hapo? Jitahidi usiwe msenge msenge, umri wako ni mkubwa. Da, lakini huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba kulikuwa kuna haja gani ya kutukana hapo kweli? Alafu umeandika save me ya ala kwa bio yako, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana naomba Mungu aniokoe na dhambi ya watu kama hawa, haki unaweza ukamkata hata kofi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba sasa wewe alikwambia umri wangu mkubwa nani? Acha ujinga wewe, yani uikubali komenti yangu alafu ujifanyi pia uko na maoni yako, mshenzi kweli wewe. Hivi hujaona opportunity ya kuweza toa maoni yako hadi uje kujibu ya kwangu? Weka msenge, endelea kuliwa nyuma endelea kuliwa nyuma juu, mimi naye na staili yangu, fucking mbwa wewe do. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini wamekaa mbalimbali, yani Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady why wamekaa mbalimbali? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila mtu ana mtazamo wake, ila kwangu mimi bora basi tu, lakini uongo tu huo, lakini nzuri sana mashallah, uongo wewe, ila bega kama kechi ya jiko, kenchi ya jiko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona wapo mbalimbali jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atakayeolewa na huyu baba awe na moyo basi tu. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba kuna jamaa akiona hii picha tutapata tabu sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo gepu ndo shida sasa, Young Forever hii Mei 21, yani part 2 ya Young Forever.
Mpenzi msikilizaji, maoni yamekuwa ni mengi, wengine wamesema wamependeza na wengine wametoa maoni yao wakiweka emoji zao za makopakopa, wengine wakiweka emoji za fire. Je, wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa Safi Online unasema nini kuhusiana na moja ya picha hii hapo ambayo nimekusogezea hapo?